Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Kwanza nitoe salamu zangu za kuwakumbusha wapinzani wote, vyama vya upinzani vilivyoko Singida, wakumbuke na wayaishi, wajitayarishe kufanya siasa safi. Wakithubutu kufanya siasa ambayo sio siasa safi, nataka niwaambie, mimi ndio mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Singida, nataka niwahakikishie, wakithubutu kufanya siasa ambayo sio safi, hakuna rangi wapinzani wataacha kuiona, kwa sababu umoja tulionao, tunu tulionao ya taifa letu ambao leo inauguriwa, amani tulionao inahubiriwa na Mheshimiwa Rais, imetengenezwa, imeundwa kwa gharama kubwa. Leo tuko kwenye nchi yenye amani, na nyinyi mmeona kwenye jumuiya za madola kwamba Tanzania ni miongoni katika nchi ambazo zina amani. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaweza kufikiri kutumia uchaguzi huu kutaka kupotosha, kutaka kutumia fursa hii kuonyesha kwamba Tanzania haiko salama kwa kuleta mbinu ambazo hazistahili, tunataka tuwakumbushe Tanzania yetu ni moja, mama yetu Tanzania yuko imara, na mwisho wa siku waiishi siasa safi. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, nimekuwa nikimsikia mtu mmoja ambaye anajiita Nyalandu. Huyu Nyalandu nataka nimwambie, hiyo jeuri anayozungumza, anayoongea nayo akumbuke, Nyalandu hakuwa mtu yoyote. Nyalandu was nobody. Nyalandu hakuwa mtu yoyote kwenye taifa hili. Chama cha Mapinduzi kilimbrand Nyalandu. Chama cha Mapinduzi kilimtengeneza Nyalandu. Chama cha Mapinduzi kilimpa nafasi Nyalandu kuwa mbunge. Baada ya hapo, dunia ikaanza kujua, oh, kuna mbunge anaitwa Nyalandu. Chama chetu cha Mapinduzi kupitia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimpa waziri. Waziri ule katika utumishi wake kupitia Chama cha Mapinduzi akafahamika. Leo anataka kusema kwamba ataishughulikia CCM. Nataka nimwambie Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho ni maarufu. Hakuna mtu ambaye ashaikuwa maarufu ndani ya kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa huko nje alipo, kwa sababu ashatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka tuhakikishieni wa Tanzania, yale yote yanayoongewa ni sawa sawa na ngonjera tu, Ni sawa sawa na ngonjera ambazo kimsingi zinaweza zikaimbwa hata kwenye kangamoko huko, zinaweza kuwa zikaimbwa popote pale kwenye vibwagizo, ngonjera za kawaida. Lakini umaarufu huo bila Chama cha Mapinduzi, yeye asingekuwa maarufu. Umaarufu huu alionao bila kupewa ridhaa na wana wa Singida Kaskazini, wala asingekuwa maarufu hivyo alivyo. Kwa hiyo mantiki hiyo tunataka tuwakumbushe, nataka nimkumbushe yeye bila Chama cha Mapinduzi ni si chochote, sio lolote. Na hakuna rangi ataacha kuiona. Hakuna rangi ataacha kuiona, na hakuna lugha atashindwa kuinena tutakapoelekea kwenye uchaguzi huu. Nataka kumuonyesha kwamba ile imani ambayo Chama cha Mapinduzi iliwekeza kwake, alivyoivunja, nasi tutavunja heshima yake maradufu na haijawahi kutokea. Lakini kama haitoshi, nitoe angalizo moja katika wagombea hawa sisi. Wapo wagombea wamekuja juzi juzi. Yaani baada ya kusikia tu bunge kama umetangazwa tarehe 15, 17, ndio wamefikiria kuja. Wagombea hawa hawajui hata mipaka ya majimbo ikoje. Wagombea hawa hawajui hata makao makuu ya wilaya yako wapi. Wagombea hawa hawajui hata jimbo hilo lina kata ngapi. Wagombea hawa hawajui hata vitongoji hivyo vipo vitongoji vingapi kwenye jimbo hilo. Wajumbe hawa hawajui, wagombea hawa hawajui hata kuna matawi mangapi. Lakini leo kwa sababu wamekuja na fedha zao. Na nitatolea mfano mtu mmoja anaitwa nani hapa, huyu sijui Hussein Gulamali, sijui Laideni Gulamali, Mwindi mmoja Singida Kaskazini, Singida Kaskazini huko. Yaani hajui hata jimbo lina kata ngapi. Hajui hata viongozi, yani jimbo lina matawi mangapi.
Hajui hata jimbo hilo lina kata ngapi. Lakini kwa sababu anaamini kwamba amekuja na fedha, anaamini kwamba anaweza akanunua wajumbe wote. Nataka tuwaambie, na leo nataka nitoe agizo kwa wenyeviti wangu na makatibu wangu na makatibu hamasa wote wa vijana ngazi ya wilaya na kwenye kata. Yeyote mwenye hulka hii, yeyote anayekuja kwa utashi huu kwamba anafikiri kwamba ubunge ni bidhaa, kama unavyoweza kwenda bungeni, kama unavyoweza kwenda sokoni ukanunua nguo labda kwa milioni 2, kwa milioni 3 na ukaondoka nayo. Ubunge wa Singida unahitaji watu wenye weledi, unahitaji watu wanaojua shida za watu, unahitaji watu wanaojua mipaka ya jimbo ikoje. Na katika mantiki hii nataka tume salamu kwa wale wote ambao wanafikiria kutumia fedha zao kununua ubunge. Kwa Singida ni ndoto.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.